Hii bwana hii. Hi. Hapo mtoto kaumbwa kashushwa. Katoto kakali aka. Tena kabichi. Ah, wewe. Siwezi kukaacha. Psst, psst. Student. Njoo.
Mimi?
Hey, wewe hapo njoo. Mtoto una mwendo mzuri wewe. Eh?
Shikamoo.
Ah, ah. Unataka kuninyima nini? Eh? Mimi na wewe ni rika moja. Tena inawezekana hata wewe ukawa umenizidi hata miaka 5. Eh? Eh? Mtoto mzuri kama wewe unawezaje kutembea na miguu? Na wazee wenye azifa zetu kama sisi, wenye pesa zetu tupo. Unawezaje kutembea na miguu? Eh? Alafu sasa usichokijua huko shuleni kwenu mitihani yote ya shule mimi ndo naitunga nyumbani kwangu nikiwa nimekaa naitunga. Kwa hiyo mimi ninaweza nikakufaulisha na ukapita kwenye mitihani yako bila shaka yoyote na ukaonekana mtoto mwenye akili kuliko wote.
Kweli?
Eh? Ah. Mtoto mrembo kweli kweli wewe. Hebu ngoja kwanza. Unaiona hii? Hii mimi naweza nikakupatia tena zaidi ya hii. Ukaenda huko ukala miogo pipi nini ukawalingishia na wenzako. Yaani kuhusu hizi ondoa shaka kabisa. Sasa twende nyumbani basi. Eh? Hauitaki?
Lakini mimi ni mwanafunzi.
Ah, mwanafunzi kitu gani wewe? Nani asionifahamu mimi? Eh? Mtu mwenye sifa zangu kama mimi, unaniambia mimi mwanafunzi sijui nini? Wewe ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi nitakufaulisha na kama hutaki utafeli.
Kweli?
Eh? Hutaki?
Nataka.
Ah, twende basi ukachukue. Twende. Eh? Karibu. Usijali. Karibu. Ah, kaa, kaa, kaa. Usiogope. Yaani jisikie kama upo shuleni kwenu au kama upo kwa mwalimu mkuu. Ondoa wasiwasi kama nilivyokupanga pale njiani. Kuhusu mitihani yote, yaani kila kitu kinatokea hapa. Hakifanyiki kitu chochote shuleni kwenu bila ya kutoka hapa. Yaani wewe hapa utakula, utakunywa, yaani utafanya starehe zote. Ondoa wasiwasi wote, sawa eh? Na lile fungu nilokuahidi nitakupatia.
Sawa. Na mimi mara nyingi huwa napenda sana wanaume wenye vitabu.
Basi sawa, haina shaka eh? Kuja. Mtoto kakaa kibla mwenyewe. Naachaje mzigo jamani? Acha nijele. Siwezi kuacha. Acha nijiandae haraka haraka hapa. Mambo ya wivi. Usmani kabisa.
Sasa John, nyinyi ndio mnajifanya mabingwa wa kuharibia wanafunzi masomo, si ndio? Sasa leo njoo upambane na kidume mwenzio. Njoo.
Ya leo kali kinoma mwanangu. Hadi naisikia kichwani inazunguka nzi nzi nzi. So poa mwanangu.
Amini mwanangu. Oya we. Yule mtoto namuelewa kinoma yani. Kama zali ujue. Oya we mchumba. Oya we. Kulu kwanza. Oya, sikilizia dakika mbili.
Oa baridi mwanangu, haipingwi au vipi?
Oya we vipi?
Safi.
Nimekusimamisha hapa kwa lengo moja, mimi sina mambo mengi. Hivi unajua kama nakuelewa mchumba? Sasa sikia. Mimi nataka uwe mama mtu, utulie nini ile nikuzingatie vipaseli nini fresh tu.
Lakini kumbuka kwamba mimi ni mwanafunzi na wewe pia ni mwanafunzi. Na mwanafunzi haruhusiwi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu yoyote yule mpaka atakapohitimu masomo yake. Sasa vipi kama familia zetu zikijua au walimu wakilijua hili? Naona ni kwamba halipendezi.
Wewe vipi chula wewe, mbona unayumba? Wanafunzi nini? Wewe ndio unapi mapenzi anachagua? Mapenzi hayana umri wala kabila wala dini wala we nani wala nani. Wewe nielekeze hapo vipi? Umenielewa au vipi?
Lakini naogopa. Basi tutaongea baadaye, lakini asijue mtu.
Baridi, mimi nitajua wapi pa kukupata.
Oa. Vipi mwanangu, mtoto kaelewa somo au ndo kakaza mwanangu?
Mambo shebele yani hivi atinta.
Mtoto wengine utumbo tu wale mwanangu, tunakamata ile au vipi mwanangu?
Shebele sema mtoto ana mapepe katulia, angeleta mambo mengi ningemteka.
Baridi mwanangu, baridi. Ugali ugoyo kachumbari mirungi, afu uchafu boxer mwanangu.
Ile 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 ile.
Haipingwi, afu kisheria lula mwanangu.
Hivi.
Oa mwanangu, naomba moto.
Bita nacho mtoto akishua mboga mbange kitu sotojo.
Oa nipe moto mwanangu.
Sema hapa dunia ndogo nitaondoka hizo tikeli mnazoleta hapa.
Oa baridi, tembea sepa.
Sema nini? Lete rotomo.
Oa wewe. Wewe unapita utawala majani? Hebu tula. Tula hapa. Oa wewe. Utawala majani haruhusi mtu yote kupita kwenye njia. Sio kinyamsisi wala mtapia mlo. Umenidele? Oya wauni, huyu mwenyewe mboga. Tunaishi naye. Au sio? Oya.
Sina kusikiza wewe.
Oya, tula basi. Tula. Unaletea mtapia mlo hapa. Oya.
Ezaisha, hiki ndicho unachokiweza, si ndio? Yaani unadhalilisha shule yetu, si ndio? Yaani wenzio wako shuleni kule wanasoma, wewe upo huku unakatika miuno, miuno ya paka chongo, si ndio? Miuno haina hata springi, si ndio? Manake unadhalilisha shule yetu kwamba shule yetu haina maadili, haina heshima wala hekima, si ndio? Kwa ajili yako wewe unakatika tena hadharani hapa mbele za watu, unakatika tu miuno taratibu, alafu uko na ule mjinga mwenzio yule alokimbia yule, kesha form 2 mwaka juzi, ana lolote, ana chochote, anachowaza yeye ni hivi tu, anakufundisha ili uingie katika kundi lao, si ndio hivyo?
Nisamehe mwalimu.
Hakuna cha kukusamehe, nikusamehe bure vivi kama ulivyokuwa katika miuno hapa, si ndio? Miuno hii mtoto umejiachia, mtoto kama kiuno hakina mfupa, mtoto unaokatika. Ai, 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 ai. Mama yangu we, hasalale we mtoto we mwanafunzi we, hata mke wangu umempita. Mtoto una miuno ya sogojo, mtoto una miuno paka chongo, mwenye jicho bovu akasome. Mtoto umetimia, mtoto amekolea. Tuongee kiurafiki, maana ile fimbo inakutia woga. Maana sisi walimu kitu kinachotambulisha ni ile fimbo, kifimbo cheza muda wote kinacheza. Sasa basi nikwambie tu kitu kimoja, mwanafunzi mtiifu ninayekubali darasani mpaka shule nzima, wewe ndo kiboko yao. Sasa kitu kimoja, wanafunzi wenzio wakiruhusiwa, wakitoka, wewe nisubiri nyuma ya choo hapa kwenye ile kona, mimi nakuja na mazungumzo na wewe, sawa? Tumeelewana? Haya, wahi shuleni. Mungu kaumba bwana, na kuna watu wamezaa wanafunzi wazuri. Niachie, tutaonana baadaye.
Wanangu, sema nini? Haya maajabu. Nitangia nizaliwa sijai kumwona mtu kugeuka kuku.
Msikimbie. Kwa nini mnasumbua wanafunzi? Na kwa nini mlikuwa mnataka kunibaka?
Sio kweli.
Hamuoni kwamba mnaharibu maisha ya wanafunzi? Inamaanisha nyinyi mmezoea?
Hapana.
Mmezoea?
Hapana.
Kama mlithubutu kutaka kufanya kwangu hiki kitendo, ina maana nyinyi ni wazoefu. Hamuoni kwamba mnaharibu maisha ya kesho ya wanafunzi? Sasa basi, mkiwaona wanafunzi, muwaone kama kituo cha polisi. Aya, potea!
Vipi hapo?
Safi. Mbona hujaenda shule?
Ya kawaida tu. Alafu mara ya pili tunaonana. Ingekuwa vyema tufahamiane. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chozi.
Ah, Chozi. Mimi naitwa Ngusa. Sasa sikia. Mimi na shida na wewe. Ile ile, yani kiveli weli. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kama una shida na mimi, utanipata mitaa hii, wala hata usijali.
Au sio? Baridi imeisha hiyo.
Hiyo ndio kazi unaoiweza ya kuvuta bange na kukaa na watu wasioeleweka hawa walokosa elimu, wakati wenzio wako madarasani wanatafuta elimu iliyo bora, sio bora elimu. Sasa wewe leo wasimuni iko sinacho kilichokuleta hicho shuleni, mabange, vinywele viwili, taila, mwandazimu kichaa. Njoo tuoneshane utaila hapa, njoo hapa nikiwa kama mwalimu mnoko.
Nani kwani wewe?
Zima hiyo ndugu yako hiyo. Wewe kumbe kiburi eh? Wewe jeuri eh? Sasa leo tunaoneshana hapa. Headmaster kila siku ananiambia, "We mwalimu mnoko, mwalimu mnoko, huna unoko wote." Leo naenda kukuoneshea unoko mbele ya headmaster na kutandika hapa 20 uwanjani mbele ya wanafunzi wenzio 20, 40 kwa headmaster 60, jumla 100. Mama yako anatoka nyumbani kwake anakuja na tambadi kwa headmaster. Kwanza nimegairi, unanichefua, unanichefua, nimegairi. Twende nikakupige shuleni mbele ya wanafunzi wenzio.
Oa tiche, hebu tangulia, mimi nakuja. Ngoja nivute bangi, nikimaliza kuvuta bangi nitakukuta shuleni.
Unasemaje? Yaani mimi mwalimu nitangulie, nimuache mwanafunzi wangu nyuma amalizie kuvuta bangi? Wewe uliona wapi? Kumbe wewe unijui eh? Unitambue mimi ndo mwalimu mnoko tena kwa leo ngoja.
Watula basi. Tangia umefika unaongea wewe tu. Sema Musa, sema naye huyo.
Unalinga kwa sababu uko na wa jamaa zako. Sawa, wewe maliza hapa, mimi naenda kumaliza ofisini. Leo utanichukia leo. Mshenzi kabisa wewe.
Oa tiche.
Utakuwa umenielewa.
Oa tiche, tamba pande zako, lakini pande zangu usitambe.
Sawa. Sawa baba, nimekuelewa. Nimekuelewa. Na mimi nikutakie tu bange njema.